Karibu tena wapenzi watazamaji, niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Tafadhali usiangalie kanda hii kama hujaweza kupiga subscription, kwa sababu njia moja ya kuweza kunisupport mimi ni kupiga subscription na kuturn on notification bell. Karibu tusonge mbele. Ninaelezwa kwamba kabla Rais William Ruto hajaweza kumuondoa mamlakani aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, National Intelligence Service ilijaribu kumuonya ikimueleza kwamba ukimuondoa Riggy G haya ndiyo yatakufika kooni. So kama hautaki yakufike kooni, usimuondoe Rigathi Gachagua. Akadanganywa na wabunge kama vile Kimani Ichung'wah, wabunge kama vile Eric Wamumbi wenye hawawezi wakarudi mamlakani 2027. Wabunge kama vile huyu mbunge wa Laikipia East wenye hawawezi wakarudi mamlakani. Akadanganywa kwamba tukimuondoa Riggy G mamlakani chini ya wiki mbili umaarufu wake utakuwa umeisha, hatakuwa anazungumziwa. Na akina Oscar Sudi wakamweleza William Ruto kwamba tumuondoe Rigathi Gachagua mamlakani kwa sababu anaonekana ni tisho kwako. Wakamweleza kwamba tukishamuondoa mamlakani, akijaribu kupinga serikali tunaweza tukamkamata kisha tumweke kwa jela. Wakafikiri kwamba ni 1 + 2, wakamuondoa. Hawakujua kwamba Rigathi Gachagua atawafinya, atawafinya mpaka mwisho. Hawakujua kwamba Rigathi Gachagua atawabana jinsi ambavyo anawabana sasa hivi na wameshindwa kumkamata. Mtu ambaye William Ruto alikuwa anaamini kwamba akimweka waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ataweza kufanya kila kitu ambacho anahitaji, amegundua kwamba kuongea ni bure, lakini kutekeleza inahitaji akili. Murkomen na naibu rais Kipchumba, yani naibu rais Kithure Kindiki, Gachagua alipokuwa Marekani, sasa hivi Gachagua yuko njiani anakuja. Hilo ndilo unapaswa kujua, yuko njiani kukuja, amepanda ndege. Gachagua alipokuwa Marekani walitoa vitisho vikali sana kuhusiana na matamshi ambayo Gachagua aliweza kuyatoa kwamba William Ruto alipatana na kikundi ama na viongozi wa kikundi cha Al-Shabaab. Wakapiga maneno, huu watamkamata, lazima akifika hapa nchini aandikishe taarifa. Kipchumba Murkomen wamekuwa wakitoa taarifa kwamba Gachagua hataruhusiwa kuandaa mkutano wake pindi tu atakapofika. Mkutano wake utavurugwa kutoka uwanja wa ndege. And in fact wakasema kwamba watadivert ndege ya Gachagua iende Kisumu, iende Eldoret, iende Kitale au iende Mombasa.
There are so many people landing in Kenya every day. So I don't know why we should be worried about one person landing. There are two things to think about what you are saying. One is that in the absence of that leader in the country, or his arrival is a security threat, which is not entirely, which means you are not really entirely wrong, because in the last few months or weeks when he has not been around, the country has been very peaceful.
And so you have a point by saying that perhaps the security agency should be prepared for a more chaotic environment as a result of his coming back to the country. Let me say that the security sector is prepared to deal with any insecurity issues. The last time he was around, and there were so many goons in the same of protests, we were very prepared. And every other minute the National Police Service is prepared to protect citizens and their property. We, of course, are aware of those elements of threatening disruptions, threatening football, threatening all these other issues. I need to say that we will take legal action against anybody who is going to break law. And I wish Kenya remained peaceful as it was for the last 3 to 4 weeks. And I wish people continue their political activities in a more peaceful environment like we've seen in the last 4 or 5 weeks. But because we sometimes have no control of people's behavior and character, then we must be prepared to protect the citizens.
Laiti Rais William Ruto angalisikiliza maneno ya National Intelligence Service ambayo iliweza kumuonya dhidi ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, asingalikuwa kwenye matatizo ambayo yupo sasa hivi. Alidanganywa kwamba akimuondoa Gachagua matatizo yake yote yatakuwa yameisha. Yameisha ama ndiyo yameweza kuongezeka? Ha? Tusemezane ukweli. Tusemezane ukweli, matatizo yameisha ama ndiyo yameweza kuongezeka? Laiti William Ruto angaliweka maneno ya kina Kipchumba Murkomen kando, ambaye alikuwa anaamini kwamba atafanya kila kitu ambacho anataka aweze kukifanya. Unajua Murkomen amekuwa akizungumza mpaka unaweza ukafikiri kwamba anatenda. Murkomen amekuwa akitoa hotuba mpaka unafikiri kwamba anaweza akatenda, kumbe ni muoga. Laiti William Ruto angalisikiliza National Intelligence Service, aache kuwasikiliza watu waoga kama vile akina Kimani Ichung'wah, akina Eric Wamumbi na akina Kipchumba Murkomen. Murkomen amekuwa akihapa kwamba Gachagua atakaporudi hapa nchini Kenya atakamatwa, atalazimishwa aweze kuandika taarifa. Murkomen amekuwa akihapa kwamba Gachagua hataandaa mkutano wowote aswa kwenye vitongoji vya Nairobi. Nilimsikiliza jana akisema kwamba hawataruhusu mkutano wowote wa kisiasa jijini Nairobi. Sasa nimeshangaa hii leo nikiwa napitia pitia yale mambo ambayo yameweza kutokea. Kipchumba Murkomen Onesmus alipokuwa katika kaunti ya Nyandarua hii leo tarehe 20 Agasti mwaka 2025 Agasti, alipokuwa katika kaunti ya Nyandarua, mojawapo ya kaunti upande wa Mlima Kenya, akaulizwa swali na mwanahabari, je, mmepanga aje hapo kesho mtamkamata Rigathi Gachagua? Na je, mmepangaje kuhusiana na mikutano ambayo mlisema kwamba Gachagua hataweza kuandaa kwa sababu chama chake cha DCP wamekwisha tangaza kwamba wataandaa mkutano upande wa Kamkunji? Nimeshangaa kumsikiliza Onesmus Kipchumba Murkomen akiwaambia wanahabari kwamba tutaruhusu mkutano wa kisiasa endapo watatoa ripoti kuelekea kwa maafisa wa polisi, kuelekea kwa inspekta jenerali aweze kuwapea usalama wa kutosha. Yaani Onesmus Kipchumba Murkomen ameweza kuweka kando yale maneno ya kumkamata Gachagua, na sasa hivi anasema kwamba wataruhusu mkutano wa kisiasa endapo wanasiasa hawa Watatoa ujumbe kwa maafisa wa polisi, kitu ambacho DCP na chama cha Rigathi Gachagua wamekwisha toa ripoti kuelekea kwenye Inspector Generali wakiomba usalama, wakiomba ulinzi upande wa Kamukunji, mahala ambapo watafanya mkutano wao.
Any person who would like to have any rally, public baraza, as long as it's peaceful, the police will provide security. And it's important that they give the necessary notification. If they have given the notification, oh, of course, we have absolutely no issue with any person, any political party, any politician calling for a meeting. Just need them to notify the police, and they must ensure that their meeting is peaceful and does not lead to situations of disrupting the peace for others or burning of property or looting or violence. The rest, with proper notification and commitment to observe peace, the police officers are always on standby to provide security for anybody who would like to exercise their freedoms under the Constitution in a peaceful manner.
Yaani nimeweza kushangaa eti kwamba huyu mwenye anazungumza hapa kwenye hii kanda ya pili ni Onesimus Kipchumba Murkomen, mwenye alikuwa anajishaua, mwenye alikuwa anapiga makelele huo kwamba uwezo wakamruhusu Riggy G. Wakafikiri kwamba Rigathi Gachagua ni mtoto, wakafikiri kwamba Rigathi Gachagua ni mtu wa kutishiwa. Hawakujua kwamba Rigathi Gachagua ni chuma ya zamani. Hawakujua kwamba Rigathi Gachagua wamekaa na William Ruto, amegundua jinsi ambavyo William Ruto hakukuwa anapokea vitisho alipokuwa naibu rais. Wanafikiri kwamba anaweza kampea Rigathi Gachagua vitisho, mtu ambaye wamefanya na yeye Ruto kampeni. Mnaweza mkampea vitisho. Unajua serikali ilikuwa inatarajia wampee Rigathi Gachagua vitisho ndiposa Gachagua aache ziara yake ya kurudi nchini, arudi nchini Kenya kimya kimya, ndiposa wapate muda wa kumchongoa. Wamepata kwamba Rigathi Gachagua haogopi vitisho, haogopi kukamatwa, kwa sababu Gachagua aliwaambia peupe kutoka Marekani, nitatangaza safari zangu kuja nchini Kenya na nitafika mchana, mwanaume akuja nikamate. Sasa serikali ambayo iko na zana zote za usalama, serikali ambayo iko na polisi, wameweza kushindwa kukamata Rigathi Gachagua.
Spare those threats for other characters. Riggy G is beyond threats, and you know it. And we must speak for the people of Kenya, because if we don't do it, there will be no country. You have compromised Raila Odinga, you have bought parliament, you have bought Senate. If you succeed in silencing us to talk for the people of Kenya, who will speak for the people of Kenya? I cannot be intimidated. The fear of arrest was part of my thinking. I will never do anything. I'll just stay in the house. Every day they discuss me in parliament for 2 hours and say they will arrest me. I just move on. I am not a leader who buys fear. And as I have explained, I think Murkomen is lost. I am not the one who have launched investigations against William Ruto. It's the American Senate. Those issues were raised by the Americans, not myself. So I have nothing useful I can tell him.
Na unasikia wanasema kwamba eti tutaruhusu mkutano wa kisiasa endapo hao wanasiasa watapeana kitu ambacho kinaitwa notisi kwa maafisa wa polisi. Serikali ya waoga hawa. Serikali ya waoga hawa. Rigathi Gachagua kumbe ni mwanaume. Rigathi Gachagua ni mwanaume ambaye hapokei vitisho. Walifikiri kwamba wanatisha mtoto, eti kwamba watamkamata. Watamkamata wapi? Wamemkamata sasa. Walikuwa wanafikiri kwamba Gachagua ni mtu wa kupokea vitisho, eti kwamba watamrushia vitoza machozi, eti kwamba watapanga goons waweze kucharaza mkutano wake. Wapi? Wamepata kwamba Gachagua ni mtu ambaye hapokei vitisho, hapokei mambo yoyote kutoka kwa serikali. The moment waliamua kumuondoa mamlakani, ndipo Gachagua aliweza kugeuka akawa mtu mwingine. Wanafikiri kwamba huyu Gachagua wa sasa hivi ndiye yule Gachagua 2017 mpaka 2022 alikuwa ni mbunge wa Mathira. Sasa hivi Gachagua Amekwisha pata intelligence, amekutana na viongozi wa upinzani, wamemueleza kila kitu. Yeye si mtu mwenye anaogopa. Na Gachagua ameweza kugundua kwamba William Ruto hawezi akafanya chochote, ni vitisho tu wanapeana. Unaweza ukashauri nini William Ruto? Angalau angesikiliza intelligence information ambayo iliweza kumwambia kwamba usimtoe Gachagua mamlakani. Akafuata maneno ya kina Kimani Ichung'wah, Eric Wamumbi na huyu mbunge wa Laikipia East. Akafikiri kwamba Gachagua atadidimia baada ya wiki mbili. Unaweza ukamshauri lipi Bwana Kipchumba Murkomen na William Ruto? Ndio uwanja wa commenting section, mshauri kitu, ambia William Ruto kitu na Murkomen kitu,